Na waraka wa Fei Toto wazua balaa katika mitandao ya kijamii. Waraka huo unaanza kusema hivi: umekuwa wakati mzuri sana kuichezea klabu ya Young Africa Sports Club, yani Young, klabu yenye historia kubwa na ya kuvutia nchini na Afrika yote. Tumekuwa na nyakati nyingi mchanganyiko, tulifurahi pamoja pale furaha ilipokuja na tulihuzunika pamoja nyakati mbaya zilipotutokea. Nitakumbuka mengi mazuri yaliyotokea pamoja na nitasahau yote mabaya kwa haraka sana. Kila nikiwakumbuka mashabiki wa wananchi, moyo unakuwa mzito kuwaaga. Hivyo hivyo kwa wachezaji wangu au kwa wachezaji wenzangu na viongozi pia, kwa upendo mlioonesha tukiwa pamoja kwenye shida na raha. Lakini lisilobudi hutendwa au hunenwa. Kwa hiyo leo nasema kwaherini wananchi. Ila maisha ndivyo yalivyo, mambo huja na kupita, na kuna wakati yatajirudia. Mpaka wakati mwingine tena, kwaherini ya kuonana wananchi. Huo ni waraka ambao ameandika Fei Toto. Lakini baada ya Fei Toto kuandika wakala huo, Yanga wakatoa tamko zito. Klabu ya Yanga inapenda kuujulisha umma na wanachama wa Yanga kuhusiana na taarifa za mchezaji wetu Feisal Salum Abdallah zinazoenea katika mitandao ya kijamii. Klabu inathibitisha kupokea barua kutoka kwa mchezaji huyo ambaye ni Feisal Salum tarehe 23 Disemba 2022 inayoeleza kuvunja mkataba wake baina yake na klabu. Klabu ya Yanga imemwandikia na kumjibu Feisal, na miongoni mwa majibu ni kama ifuatayo: hakuna misingi ya kikanuni wala kisheria kulingana na mkataba wake ambazo zinampa haki mchezaji kusitisha mkataba wake. Kwa mujibu wa makubaliano ya mkataba wa sasa, kanuni na taratibu za FIFA ziko wazi na zimeelezea taratibu zote juu ya jambo la aina hii, kwamba mkataba baina ya mchezaji na klabu hauwezi kuvunjwa na upande mmoja tu bila kujadiliana na upande wa pili wakati msimu wa ligi ukiwa unaendelea. Kwamba kwa mazingira hayo barua ya mchezaji ina dhana potofu na haina misingi ya kisheria ya kuvunja mkataba baina ya klabu na mchezaji. Na kwa mantiki hiyo tumemwagiza Feisal azingatie matakwa ya mkataba wake kama ilivyoeleza katika mkataba huo. Klabu pia imemkumbusha Feisal mkataba wake wa sasa ni halali hadi ifikapo tarehe 30 Mei 2024. Pamoja na hayo, tunapenda kujulisha umma kuwa kwa kuthamini kiwango na mchango wa Feisal kwa klabu yetu, tayari tulishaanza mazungumzo baina ya klabu ya Yanga na wawakilishi wa Feisal wakiongozwa na mama mzazi wa mchezaji ili kuboresha maslahi yake na kuongeza muda wa mkataba wake kwa sasa ambao unaisha 2024. Klabu tayari imesharejesha fedha kiasi cha milioni 112 ambazo Feisal aliziweka katika akaunti ya klabu. Endelea kuwa nasi, usisahau kusubscribe, like na kushare video zetu ili haya na mengine mengi uendelee kuyapata hapa hapa Udambwi Media. Asante.